Ebana, siku ya leo, moja kati ya big story katika entertainment ya maburudani, mtangazaji aliyekuwa akifanya kazi kupitia kituo cha runinga cha Clouds anayefahamika kama Casto Dickson, aliyekuwa akifanya kazi katika kipindi cha Sizi Kitaa, ambaye ni maarufu sana kwa slogan yake ya basi bana ndio hivyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameweza kuandika moja kati ya habari kuweza kuwatahadharisha na kuwapa taarifa wale wote mashabiki zake kwamba kwa sasa sio zao tena la Clouds TV. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kwamba hashtag basi bana ndio hivyo, kuanzia leo mimi Casto Dickson sio mtangazaji wa Clouds TV, hivyo naomba biashara yoyote inayohusiana na jina langu ipuuzwe. Sasa hivi mimi ni mfanyabiashara huru na milango iko wazi, na waomba mniunge mkono nitakako elekea. Asanteni. Akaweza kumaliza kwa kuandika hivyo, na yeye hatokuwa mtu wa kwanza kufanya hivyo kwa sababu imeshakuwa ni kawaida pia katika tasnia ya uandishi wa habari ama utangazaji. Tunaona wakina Riomi na Amigel waliweza kuhama Times, tunaona Jonijo aliweza kuhama, sasa hivi huko EFM, lakini pia imekuwa ni kawaida kwa watu mbalimbali kuhama katika media zao na kuhamia katika media nyingine ambayo inafanya vizuri ama media kubwa. Sasa sijajua mpaka sasa Casto ataenda wapi, na mashabiki wengi kupitia ukurasa wake wa Instagram katika posti aliyoweza kuposti, wengi walikuwa wakisema safari ya kuelekea Wasafi imeweza kuwadia. Anyway, mimi sina mengi ya ziada, shughuli yangu ilikuwa ni kuhabarisha na kujuza nini ambacho kinaendelea huko upande wa pili ama katika upande wa entertainment ama burudani. Ni hayo ambayo yameweza kujiri muda mchache tu. Casto Dickson kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hicho ambacho nimeweza kukupa update. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, ungana nasi kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star. We love you.